Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari ambayo tunakupa ambazo ni za uthibitisho kwamba unazidi kutufuatilia na unazidi kuenjoy kwa yale tunayokupa. Naam, exclusive news, habari tulizonazo ni kwamba yule mshambuliaji hatari, yani kiungo fundi, kiungo mshambuliaji fundi mwenye kila aina ya uwezo ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia mchezaji, na pia ana bahati ya kuwa katika nchi yetu ya Tanzania ambayo kiukweli ni wazee wa kuchagua ya kuchabangwa katika AFCON, kijiji cha magoli, bila kuwa na aibu au bila kuwa na wapinzani wetu, bila kuwa na huruma. Naam, japo yeye ana hali nzuri kwa sababu hakuitwa katika timu ya taifa baada ya figisu figisu kuonekana kocha wetu ambao sijajua hata tumemtoa wapi, ameweza kuacha wachezaji ambao ni vipenzi vya Watanzania. Yani tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba, siri imefichuka. Kwa nini Ajibu mpaka sasa haijatangazwa timu gani anaenda? Kwani takribani miezi 2 toka dirisha la usajili lifunguliwe, lakini Ibrahim Ajibu Migomba amekuwa kimya na hajazungumza kokote kwamba anaenda, japo vyombo vya habari na timu husika zimekuwa miongoni mwa wasemaji wa Ibrahim Ajibu, lakini siri imefichuka kwamba vyombo vya habari kwa sababu vinapata pesa kupitia Ibrahim Ajibu. Kama unavyojua vyombo kama Vumbua TV na vingine vingi vimeweza kumtegemea sana Ibrahim Ajibu, na Ajibu anauza kiukweli kipindi hiki. Sasa issue iko hivi, ni kwamba vyombo vya habari vimemuomba Ibrahim Ajibu, pamoja na kwamba wanajua anakoelekea, ila akae kimya, asitangaze yeye kama yeye wapi anaelekea, kwani vyombo vyetu vya habari kiukweli vinaweza vikadhohofu hali, yani kwamba kiasi kwamba tukakosa nini cha kuripoti. Kama unavyojua, mfano mwanadada Wema Sepetu aache kutoa skendo yoyote au Diamond Platnumz asifanye chochote, vyombo vya udaku kiukweli vitalala njaa. Sasa kwa Ajibu, vyombo vyetu vya michezo na vyenyewe vimemuomba kwamba asitangaze kwenda kokote ili tupate kula na watoto wetu. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.